Na hapa tuko katika moja ya wawekezaji muhimu sana katika eneo hili, wakiwa na kiwanda kinachoitwa Tanzania Tuku Government. Kiwanda hiki tumekushaona wote kwa pamoja, ni mmoja ya viwanda vingi vilivyoko hapa ambavyo vinazalisha bidhaa zinazomiti masoko ya Go America. Na kwa ujumla mizigo ambayo tumeiona hapa ipo mingi na ambayo kwa kweli inasafirishwa yote kwa pamoja, tena kwa kiwango kikubwa sana cha ubora. Na kitu ambacho kimetufurahisha, watu wengi ambao wameajiriwa hapa ni Watanzania. Ni Watanzania zaidi ya 4,500. Maana yake hii ni fahari mojawapo kwamba wazo kubwa la kuwa na mamlaka hii muhimu basi imeweza kunufaisha Watanzania wengi pengine kuliko hata wageni. Mambo ya msingi ambayo mimi na wenzangu tumekuja kwa ajili ya kuweza kuyaangalia na kuyaona, moja ni kuhusiana na namna sasa vijana wetu wanavyoweza kufaidika kutokana na fursa hizi na ambazo tumekushaona. Wako vijana zaidi ya 4,500 ambao wamekushapata ajira za moja kwa moja, za mikataba na kadhalika. Lakini jambo la pili la muhimu ni namna gani tunaweza kujifunza zaidi kutoka kwenye mfano huu muhimu sana, ili mifano hii sasa iende kuwa sehemu ya uwekezaji katika halmashauri zetu za jiji, katika halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Na moja agizo pia ambalo nimelitoa ni kwa maafisa wote wanaohusika na mambo ya ardhi, mipango miji, kuhakikisha sasa tunakuwa na maeneo zaidi ya viwanda na ambayo yanaweza pia kutumika kama sehemu ya ulishaji wa malighafi katika viwanda hivi vikubwa ambavyo viko hapa. Uchumi wa viwanda mara nyingi huwa ni uchumi unaojiconnect kwenye mnyororo wa thamani. Kwa mfano hapa wanazalisha jeans. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama tutapata wakulima cotton imara na bora, hatuwezi kupata hizi products ambazo zitakuwa zina ubora. Na hapa wana msemo wao kwamba from cotton to fashion. Mmeona pale kwamba the same fabrication but different in color, different in size, different in vitu vingi vinatofautiana. Lakini kiwanda ni kimoja, material ni yale yale, lakini tunakuja kutofautiana kwenye washing na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ambalo sisi kama serikali tunacho kitu pia cha kuendelea kujifunza na kuendelea kusisitiza. Lakini jambo la tatu, taasisi zote za serikali ambazo ni taasisi wezeshi na ambazo ni taasisi ambata ambazo huwa zinakuwepo hapa zihakikishe zina facilitate zaidi wawekezaji wakubwa kama hawa ambao wamekuwa na matunda mazuri kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kuliko mamlaka zikawa sehemu ya ukwamishaji badala ya kuja kuwezesha, lakini zinakuwa ni mamlaka zinazokwamisha, hilo itakuwa sio jambo jema. Na jambo jingine la muhimu, tumekuja pia kuwatia moyo wawekezaji kwamba Tanzania ni nchi iliyo salama sana, ipo salama karibu kila aspect. Na nikisema ipo salama sana, na ndugu zangu wananchi mlioko hapa mnielewe vizuri sana, wakati fulani taifa kama hili huwa linaweza kwa namna moja ama nyingine, kibaka katokea eneo moja akafanya tukio, mtu mwingine akatokea eneo jingine akafanya tukio. Mjue kabisa kwamba matukio hayo ni matukio ambayo yanaendelea kutazamwa na kuhakikishwa kwamba hayajirudii katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini katika kiwango cha usalama, ukichukua taifa letu na mataifa mengineyo yaliyoko huko duniani, unaweza ukahitimisha kwamba Tanzania iko mbali sana katika masuala ya amani. Kwa hiyo tumekuja pia kuwatia moyo kwamba tuko bega kwa bega sisi kama viongozi wa serikali kuhakikisha tutakuwa bega kwa bega kulinda uwekezaji wao. Na jambo la mwisho, tumekuja hapa pia kwa mashahidi wa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba kituo hiki ama mamlaka hii imeanza mchakato wake kuanzishwa miaka ya nyuma, lakini mwaka 2006 process hizi sasa zilifika kwenye peak, na mwaka almost 2008 taratibu zote hizi zikaanza. Kwa hiyo maana yake ukiangalia vizuri tangu wakati wa utawala wa Mzee Mkapa, utawala wa Mzee Kikwete, na sasa tuko utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, si chini ya mitaji ya dola bilioni 2 ambayo imekwisha wekezwa hapa. Ukiangalia vizuri na kuconvert, unaweza ukaona ni pesa shilingi ngapi za Kitanzania ambazo zimekwisha wekezwa kama mitaji katika kituo hiki ama mamlaka hii muhimu sana. Sasa hii ni ishara kwamba Tanzania inakuwa. Leo products zinatoka hapa zinakwenda Marekani, zinaandikwa made in Tanzania. Sio jambo la mzaha. Manake hii sasa nitoe msisitizo kwamba Tanzania tunapolalamika masoko ya mazao kama ya cotton, tujue kwamba viwanda hivi tayari vipo kwa ajili ya kutumia cotton ambayo itakuwa ni bora kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa bora zaidi kwenda kwenye masoko mengine. Kumiti soko la AGOA sio mchezo, na ili mnielewe vizuri, linahitaji products zako ziwe na ubora wa kiwango cha juu, na zinapokwenda kule zikiwa made in Tanzania, maana yake ni jambo moja kubwa sana la kuitangaza nchi. Na jambo jingine la muhimu, mtakumbuka kwamba katika uchumi wa kawaida nchi haiwezi kuendelea ikiwa inategemea kuingiza bidhaa kutoka nje. Lazima msingi wake mkubwa pia uegemee kwenye kutoa bidhaa za ndani kwenda kuziexpose kwenye masoko ya nje, na hapo ndipo tutapata fedha za kigeni ambazo zinaweza kutumika katika kuservice, katika kutransform taifa na katika kufinance miradi mingi ambayo tunayo katika taifa letu. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba nimshukuru sana ndugu yangu mtendaji wa EPZ Charles Itembe kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya na ambayo anamuunga mkono na kumsaidia sana Mheshimiwa Rais ili hii azma ya nchi kuwa nchi ya viwanda iweze kutumia vizuri.
Katika kipindi hiki ambacho Mama Samia amekuwepo madarakani 2021 mpaka sasa, jumla ya usajili umefanyika kwa kampuni 80, lakini pia tumeweza kuvutia mitaji isiyopungua dola bilioni 2, na pia kwenye upande wa mauzo ya nje katika kipindi hiki potentially tumeweza kuvutia mauzo ya nje ya kiasi cha dola bilioni 1.8, na hii ni chachu kubwa sana na inaenda kuchochea ukuaji wa uchumi. Na jumla ya ajira ambazo zimetokea katika kipindi hiki cha ndani ya miaka mitatu hii ambayo nazungumzia ni zaidi ya ajira 18,000. Kwa hiyo Watanzania watambue tu kwamba nchi yao kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ni namba moja ambasada katika mambo ya uwekezaji, kazi kubwa inafanyika katika kukuza masoko haya ya ajira, lakini pia kukuza uzalishaji kupitia kwenye sekta ya viwanda ambayo sisi taasisi ya EPZA tuna.